Nipo na mdau kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, Bi Ruth Mkopi. Yeye ni afisa lishe huyu kutoka taasisi hii. Tunazungumzia hapa afya na lishe wakati wa ujauzito na kunyonyesha. Safari hii tutakwenda kujikita zaidi ni matatizo gani yanayoweza kuonekana, matatizo haya ya lishe kwa wajawazito na wale wanaonyonyesha. Bi Ruth, karibu sana.
Asante sana. Mama mjamzito na anayenyonyesha anaweza kupata matatizo mbalimbali kwa kama hatazingatia ulaji unaopendekezwa wakati wa kipindi hicho cha ujauzito na wakati wa kunyonyesha. Na tuna matatizo makuu kama matatu ambayo ni upungufu wa wekundu wa damu ambao utasababisha sasa upungufu wa damu ambao tunaita anemia, lakini pia upungufu wa madini joto na ukondefu, kwa maana kwamba mama kama hali vizuri, anakula labda kidogo, hali yake ya lishe inakuwa mbaya, anakuwa na ukondefu. Na tukianzia na upungufu wa wekundu wa damu ambao utasababisha upungufu wa damu, hili ni tatizo kubwa nchi yetu, kwa sababu hata tukiangalia kwenye takwimu, wanawake miaka walio katika umri wa kuzaa kuna tatizo kubwa la upungufu wa damu kama 45%. Tuseme kama wanawake kati ya wanawake 100, 45 walioko katika umri wa kuzaa wana upungufu wa wekundu wa damu. Kwa hiyo sasa akiingia kwenye ujauzito bado ana tatizo hilo, manake ile damu, kiwango cha damu kinazidi kushuka. Ndio maana tunazidi kutoa elimu hasa kuanzia vijana wale, tukisema walio katika umri wa kuzaa, mara nyingi tunaongelea kuanzia miaka 20 au 18 mpaka 49 sasa hivi. Kwa hiyo hata wale vijana bale wa kike wanashauriwa kula kama inavyoshauriwa. Tumeongelea ulaji wa vyakula, makundi matano ya vyakula au mlo mchanganyiko, ili kuwa kuna hifadhi nzuri ya wingi wa wekundu wa damu kiasi kwamba binti au mwanamke akiingia katika hali ya ujauzito awe na kiwango kizuri cha damu. Na kama ataingia na damu pungufu, yule mtoto aliye tumboni anategemea kupata chakula au virutubishi kutoka kwenye damu ya mama. Kwa hiyo itamwathiri mama, anaweza akawa na tatizo la upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito. Akiingia na tatizo hili wakati wa kujifungua, hapo kuna athari mbalimbali zinaweza zikatokea au matatizo mbalimbali yanaweza kutokea. Mama anaweza akapoteza damu nyingi kiasi cha kupoteza hata maisha, lakini mtoto anaweza akazaliwa mfu. Na tatizo la upungufu wa damu wakati wa ujauzito, mtoto kule tumboni anaweza kupata ukondefu na yeye akazaliwa mtoto mwenye uzito pungufu, au anaweza akazaliwa mtoto mfu. Yote haya ni matatizo yanasababishwa na upungufu wa damu. Nimeongelea pia kwamba tuna tatizo la upungufu wa madini joto. Madini joto kwa kawaida tunapata kwenye chakula, lakini kwa sasa hivi vyakula vingi ambavyo vinalimwa kwenye ardhi vina upungufu wa madini joto. Kwa hiyo sana sana ni vile vyakula ambavyo vinatoka baharini. Ndio maana hata katika mapendekezo ya mama ale nini, tunashauri sana ale pia vyakula vya asili ya wanyama, ikiwemo mazao ya bahari, samaki, sijui dagaa, vyote vinavyotoka baharini, ili aweze kupata kiwango cha madini joto kwa wingi. Lakini sasa hivi tuna madini joto yameongezwa kwenye chumvi. Kwa matumizi sahihi ya chumvi yenye madini joto, tunaamini yanaongeza, yanamfanya mama mjamzito au mtu yote kuwa na kiwango kizuri cha madini joto mwilini ambacho kinamsaidia katika utendaji wake kazi wa mwili. Lakini katika kipindi cha ujauzito, madini joto ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa ubongo wa mtoto. Kama kutoka kuna upungufu, ndio tunapata tatizo, mtoto anazaliwa na udumavu. Unaweza ukawa ni udumavu wa akili au udumavu wa mwili, lakini anaweza akazaliwa kabisa ikafikia katika hali ya tatizo la ulemavu wa akili, mtoto akazaliwa taira. Tunatumia lugha nzuri, ulemavu wa akili. Sasa madini joto.
Baada ya kukosa madini joto.
Na akishazaliwa namna hiyo, mara nyingi inakuwa ngumu. Mtoto anakuwa tayari ameshalemaa akili.
Mama mwenyewe akiwa na upungufu wa madini joto, kwa sababu ya kipindi cha ujauzito kile alichonacho kitajitahidi kwenda kumhudumia mtoto. Yeye zile tezi zinazochakata madini joto mwilini kuweza kufanya kazi katika mwili zinakuwa. Kwa hiyo anaweza akapata tezi ile ya shingo ambao wengi wamezoea wanajua kwa jina la goita.
Goita, yes.
Sasa tayari mama naye anaweza akapata madhara. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Tatizo lingine kubwa ni ukondefu. Tunao asilimia kubwa tu ya kina mama ambao wajawazito tayari wamekonda. Na kwa sababu gani? Inawezekana aliingia kipindi cha ujauzito hana hali nzuri ya lishe. Sasa wakati wa ujauzito mahitaji yameongezeka, lakini pia mabadiliko ya kifiziolojia wakati ule wa ujauzito yanasababisha mama labda saa ingine anashindwa kula, hasa kipindi kile cha miezi 3 ya mwanzo. Wengi wanakuwa na tatizo la kutapika na nini, kwa hiyo anakuwa hali vizuri. Sasa kama ameshaingia na ukondefu, ina maana atazidi kukonda. Wakati wa ujauzito, baada ya kujifungua, tunajua mama mahitaji ya mwili yameongezeka pia, anatumia kila anachokula ili kutengeneza maziwa. Sasa kama hana hifadhi na anadaiwa kiwango kikubwa cha nguvu ili kutengeneza maziwa, lakini na pia yeye kumwezesha kufanya kazi zake za kawaida, atazidi kuwa na ukondefu. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanaweza kuwapata kina mama. Ni madhara yanayotokana na lishe duni kipindi cha ujauzito na wakati wa kunyonyesha.
Kwa hiyo hapa sasa ilitakiwa mama huyo mjamzito aweze kuyaepuka haya kipindi chote wakati ni mjamzito, kwa sababu anapokuwa mjamzito ina maana kwamba anapokuwa anapata ile lishe bora anawezesha sasa kile kiumbe kiweze kusurvive, yani kipate chakula kulingana na nguvu ya lishe inayoingia kwa mama. Lakini pia baada ya kuzaliwa sasa mtoto huyu inabidi aweze kupata yale maziwa, kiasi cha maziwa ya kutosha kulingana na uzalishaji wa chakula ambacho mama anakipata kila siku. Naam, hayo ndiyo matatizo ambayo unaweza kuiepuka kwa matatizo ya kilishe haya kwa mama mjamzito, lakini pia kwa yule anayenyonyesha. Nipo na Ruth Mkopi, yeye ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania, TFNC. Mimi naitwa Amos Mwakitaro. Bi Ruth, umezungumza matatizo ya lishe yanayoweza kuonekana kwa mama mjamzito na yule anayenyonyesha. Pengine mikakati gani ipo kwa ajili ya kuboresha lishe kwa ujumla wake?
Tuna mikakati kama Wizara ya Afya na ikishirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe, lakini ikishirikiana na wadau wote wa lishe. Kuna programu mbalimbali ambazo zinaendelea ili kuweza kuboresha afya na lishe ya mama mjamzito na anayenyonyesha. Tunaelimisha jamii ambayo ina ujumla wa wanawake na wanaume, jamii nzima, kuhusiana na afya ya mama wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha. Kwa kitu cha kwanza ambacho mama anapaswa kufanya ni kuwahi katika kituo cha afya pale tu atakapohisi kwamba mimi ni mjamzito. Zamani kulikuwa kuna matatizo, mtu anasema mpaka mimba iwe kubwa ndo niende. Kuna mila na desturi mbalimbali kwa zinaendelea, lakini tunasisitiza na ni vyema jamii ikatambua kwamba mama pale tu atakapojitambua ni mjamzito awahi kliniki ili aweze kupata huduma sahihi. Elimu tunayotoa kama hivi inapatikana pia katika vituo vya afya. Kwa akifika kule atapata elimu kuhusiana na ulaji unaofaa au mapendekezo sahihi ya ulaji wakati wa ujauzito na wakati wa kunyonyesha ili kuboresha afya yake yeye na ya mtoto aliye tumboni, tuweze kupata mazao bora ya ujauzito wake, maana kwamba mtoto atakayezaliwa azaliwe akiwa na afya nzuri, lakini yeye mama pia abaki akiwa na afya nzuri. Kwa hiyo kuwahi kliniki kule atapata elimu, lakini pia huduma zile ambazo zinapatikana kule kliniki atazipata.
Naam.
Elimu ambayo anaipata ni hasa kuhusiana na ulaji. Tumeongea hapa kuhusu kula mlo kamili, lakini mama ale milo Chakula kingi na ale mara kwa mara.
Kwa mara ngapi?
Vyakula tumeshajua kutoka katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri mama pia akazingatia hayo yote, na mama aweze kupata muda wa kutosha kupumzika. Hili ni swala muhimu sana katika jamii. Tunajua mama ndo mzalishaji. Na akiwa mjamzito ataendelea kufanya kazi zake, lakini tukumbuke ile hali si rafiki sana kwa mama. Kama hatakuwa anapumzika, basi atapata matatizo. Akiwa anafanya kazi nyingi, anakuwa anapata msongo wa mawazo, hawezi kula vizuri, kwa hiyo itaathiri hata kipindi chake cha ujauzito na ukuaji wa yule mtoto aliyeko tumboni.
Tumboni.
Kwa hiyo ni matumizi sahihi ya huduma za afya. Kula anapata kila kitu anachohitaji kupewa. Kuna vyandarua anapata zile dawa za kumkinga na malaria, anapata dawa za kumkinga na minyoo, anapata dawa madini chuma ambayo yanamsaidia kuongeza damu, anapata ushauri wa namna mbalimbali, vipimo mbalimbali vya magonjwa, lakini pia na chanjo ambazo anazihitaji wakati wa ujauzito. Kwa mikakati iliyoko ni hiyo, kuhakikisha mama anapata uzazi salama, anakuwa na ujauzito salama.
Pengine tukihitimisha, ni upi wito wako kwa Watanzania hususani wajawazito na wale wanaonyonyesha, kwa nafasi yako kama afisa lishe, kulingana na swala zima la lishe tulivyolizungumza, unatoa wito gani zaidi?
Wito kwa jamii ni vizuri kutumia huduma za afya zinazotolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa usahihi, lakini pia kutumia wataalamu. Unajua siku hizi kuna vyanzo vingi vya taarifa, kuna mitandao ya kijamii, kuna wakina mama tu wanakaa vibarazani wanaambiana, kuna waganga wa jadi, lakini bado kuna wale ambao wameshikilia zile mila na desturi. Usile hiki itakuwa hivi, usile hiki itakuwa hivi. Kwa hiyo akienda hospitali ataambiwa, kama huku kwenye jamii ameambiwa usile mayai, mtoto atazaliwa na kipara, kula namuelimisha, hapana, mayai yanakupa chanzo kizuri cha protini au utomwili ambao unamkuza mtoto, misuli na seli zake zinakuwa na kuongezeka. Kwa hiyo mama anakuwa anaelewa sasa hii ndio elimu sahihi. Kwa hiyo ni matumizi mazuri ya huduma za afya na wataalamu. Tunaambiana mtaani, sijui kupitia Facebook na nini, mengine kila mtu anaongea mtazamo wake. Kwa hiyo ni vizuri tutumie huduma zilizoko, zilizothibitishwa kwa usahihi, lakini tukumbuke swala la ulaji. Nimeshaikutana na mama anakula ndio vizuri, lakini anakunywa pombe. Anaambiwa kwamba akinywa bia moja, bia mbili zinaongeza damu. Si kitu sahihi. Umeona? Mtu anakula hivi anakuwa na mitazamo yake. Kwa hiyo si vitu sahihi. Ni vizuri tukafuata ushauri wa wataalamu.
Asante sana na nikushukuru sana pia kwa muda wako leo. Mtazamaji, kwa undani zaidi wa taarifa hizi endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Sisi tunakuletea taarifa, lakini pia elimu ya afya kwa ujumla wake. Hii ni elimu ya afya kwa umma kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mimi naitwa Amos Mwakitalu. Endelea kuwa nasi, lakini pia endelea kutuandikia kwa kile ambacho tunakuletea hapa kama elimu kubwa kwa wewe ambaye unatufuatilia popote pale ulipo. Endelea kupata elimu kupitia elimu ya afya kwa umma.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.